So hakuna vile unaweza nisaidia?
Mimi nitakuombea. Maombi itakusaidia sana, lakini hii kupaa unafaa hii. Sijui kama maombi itafika.
Hata kama ni 200 hivi nikule juu, hata niko njaa na simu yangu hata imezima.
Nikuulize, uko na kitambulisho?
Sina, niliacha nyumbani juu najua sasa ni mtu nilikuwa nakuja kuona mtu najua.
Na namba ya simu unaijua?
Naijua lakini niko mteja.
Sasa kama uko mteja hujui namba yako?
Naijua.
Unaijua namba yako?
Mm.
Utanipea namba. Lakini ID kama hauna, utoke safari hivyo kwa njia huku uitishwa ID. Sasa pesa yangu inakuanga block. Sasa mimi saa hii siwezi nikakupea, si ati pesa sina, lakini nakuanga pesa yangu nimeblock. Kama natoa 200 ama 300 ama 1000 naenda nayo kanisa, ile inabaki najua ni ya kukula juu nisipofanya hivyo saa hii hatupepi pesa na mkono juu waizi wamekuwa wengi. Hata wewe siwezi nikakuamini. Unaweza kuwa unaniambia nikupee pesa, sijui nikusaidie, ukiwa umetoka tu hapa kwa jirani.
Hi guys, it's a girl here, Sweet Candy. So guys, nimekuwa nikiona socialtest mingi zinafanyika wanaume ndo huwa wanafanya. So me as a girl nikaona hata leo nikuje huku nifanye tuone itakuwa aje, cause unapatanga most wanaume huwa wanafanya wananyimwa, wengine wanapewa. So hata tuone as a girl kama naweza saidika. So director utakaa hapo, acha nitafute tafute mtu hapa tuone mambo itakuwa aje.
Kilitumiwa wakati wa mikutano za Yesu kule Loima, kilitumiwa na mababu zetu zamani.
Habari yako baba?
Nzuri.
Unaweza nisikiza kidogo?
Kwani unataka kunisalimia?
Nisalimie tu, mimi si mtu mbaya.
Unaitwa aje?
Mimi naitwa Sweet Candy na niko na shida kidogo, nilikuwa nataka nikuelezee, sijui kama unaweza nisaidia haki.
Hebu simama bali, mko na nani?
Mimi niko peke yangu.
Ati peke yako?
Eh, niko peke yangu. So nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia.
Sasa wewe hata mtu alikuangalia unakaa kuomba kitu kweli, kusema kweli?
Si hivyo, ni vile niko na shida fulani. Sasa nilikuwa naomba unisikize uone kama unaweza nisaidia haki.
Nikusaidie mimi?
Eh, wewe unisaidie.
Hebu niambie nikusaidie na nini?
Sasa mimi vile nimekwambia naitwa Sweet Candy na nimetoka Mombasa. Nimekuwa nikichat na mtu online, tulikutana online, tukapendana, tukachat chat kidogo, tukakubaliana nikuje. Sasa vile nilimwomba fare akaniambia nikuje na pesa yangu atanirudishia nikifika. Nikatoka Mombasa nikafika huku asubuhi. Vile nimefika alinitumia location ya hapa mahali niko, na hata kama ni 200 hivi nikule juu, hata niko njaa na simu yangu hata imezima.
Nikuulize, uko na kitambulisho?
Sina, niliacha nyumbani juu najua sasa ni mtu nilikuwa nakuja kuona mtu najua.
Na namba ya simu unaijua?
Naijua lakini niko mteja.
Sasa kama uko mteja hujui namba yako?
Naijua.
Unaijua namba yako?
Mm.
Utanipea namba.
Lakini ID kama hauna, utoke safari hivyo kwa njia huku uitishwa ID.
Nimekuja na gari na kwa gari hawaitishangi ID.
Na wewe ulikuja aje kama hauna ID? Wewe uko na ID kwanza?
Niko na ID, mimi niko na 20 years, niko na ID. Sasa nilikuwa nakuja juu ni mtu nilikuwa najuana naye. Sasa sikujua kama nikifika atani block.
Sasa yenye iko mimi hapo sikusaidii sana. Sasa unataka kusaidiwa, unataka kuishi huku ama unataka kurudi ama unataka kufanya nini?
Mi nilikuwa naomba hata kama unaweza nisaidia kwa leo tuende kwako, alafu nione kama kesho nitaamka nikienda kwetu.
Aa, kwangu siwezi kubali. Kama huyo alikublock na akazima simu, ona fikiria ni nini aliona.
Sikuona kama ni mtu mbaya juu.
Na kwa nini kama hukuwa unaona si mtu mbaya, kwa nini alizima simu? Na kwa nini alikublock? Hata mimi hapo sioni. Wewe tafuta mtu mwingine uone kama atakusaidia. Juu hiyo mambo ungenipata wakati tuko kanisa, ningeambia pastor hiyo mambo tuombe na tukusaidie tukiwa wote, tuone kama utasaidika.
Lakini hakuna vile unaweza basi, si unisaidie hata kama ni 200 basi nikule juu niko njaa, simu imezima na sina any cash na sina mtu naweza itisha.
Sasa pesa yangu inakuanga block. Sasa mimi saa hii siwezi nikakupea, si ati pesa sina, lakini nakuanga pesa yangu nimeblock. Kama natoa 200 ama 300 ama thao moja naenda nayo kanisa, ile inabaki najua ni ya kukula juu nisipofanya hivyo saa hii hatubebi pesa na mkono juu waizi wamekuwa wengi. Hata wewe siwezi nikakuamini. Naweza kuwa unaniambia nikupee pesa, sijui nikusaidie, ukuwa umetoka tu hapa kwa jirani ama ukuwe umetoka tu hapa uko na mtu mwingine amekutuma ukuje uniambie hivyo. Vitu kama hizo hatufanyangi. Sasa kama ungekuja ukuje kanisani, hiyo mambo tungemalizia huko, lakini hapo sioni usaidizi, lakini nitakuombea sana, utapata mtu wa kukusaidia, usijali.
So hakuna vile unaweza nisaidia?
Mimi nitakuombea, maombi itakusaidia sana, lakini hii kupaa unafaa hii, sijui kama maombi itafika. Bye. Na ubarikiwe.
Amen. Hey, so guys, mmeona vile kumeenda. Jamaa amenikausha bana. Ameniambia hata dressing code yangu. Haoni kama nitasaidika anyway. Ni follow guys.